Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Luka sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Natumai utakuwa umefungua Biblia yako. Luka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Natumai tumefika. Jamani, haleluya. Amen. Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu wa hekaluni na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii. Wakajibu kwamba hatujui ulikotoka. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Darasa langu hasa darasa leo, sitaki sana kufanya mahubiri kama Mungu atanisaidia. Kwa sababu kuna matatizo huwa yananipata, kuna kitu huwa kinanipata hapa. Kikinipata hicho, yule bwana anatumia macho yangu, yule bwana hana mwili, anatumiaga huko. Umenipata? Sasa akishaingia anatumia mikono yangu, anatumia sauti yangu, anatumia kila kitu changu. Sasa mimi leo nimejipanga nifanye darasa, nidarasishe. Kwa hiyo yule bwana akija mtaniwia radhi. Jamani, haleluya. Lakini darasa, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tupige kelele, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena safi sana. Kwa hiyo hiyo ndio darasa langu. Sasa utangulizi. Yaani nataka niende kama Bible school, utangulizi, introduction. Yesu alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuhubiri, kufundisha neno la Mungu na kufanya kazi mbalimbali ikiwemo uponyaji. Yesu alikuwa akifanya kazi kubwa ya Mungu, kazi kubwa ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu na kufanya kazi mbalimbali ikiwemo uponyaji, pamoja na makemeo na makaripio ya aina mbalimbali pale ilipobidi. Pamoja na makemeo na makaripio ya aina mbalimbali pale ilipobidi. Siku moja akiwa akifundisha na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani, waandishi na wazee walimtokea na kumhoji mamlaka yake. Wakuu wa makuhani, waandishi na wazee walimtokea Kwa mamlaka gani? Swali la kwanza. Swali la pili walilokuwa nalo, na ni nani aliyempa mamlaka hii? Kwa ujumla, kundi hili la watu walikuwa ni wajumbe. Kwa ujumla, kundi hili la watu walikuwa ni wajumbe wanaowakilisha baraza la utawala na mahakama ya juu ya maamuzi ya Kiyahudi. Walikuwa wanawakilisha baraza la utawala na mahakama ya juu ya maamuzi ya Kiyahudi inayojulikana kitaalamu kama Sanhedrin. Leo nataka niende taratibu kwa sababu kuna mambo mengi nataka niyaongee. Sanhedrin. Jamani, hebu semeni Sanhedrin. Vizuri sana. Swali lao kwa Yesu lilikuja hasa baada ya tukio la Yesu Kristo kutengeneza kikoto kinaitwa kikoto cha mkambaa. Najua mnasoma maandiko. Na kupindua meza za watu waliokuwa wakifanya biashara hekaluni, huku akikemea na kuonyesha namna hekalu linavyopaswa kuheshimiwa na sio swala la kufanyiwa biashara. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwa nini walienda kumuuliza Yesu hayo maswali mawili yalikuwa yanatokana na tukio la nyuma ambalo lilifanywa na Yesu katika Luka sura ile ya 19. Tusome. Maana hapa tumesoma Luka sura ya 20, si ndio? Luka sura ya 19 mstari wa 45 mpaka mstari wa 48. Biblia inasema, akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu waliokuwa wakitafuta njia za kumwangamiza wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakifanya nini? Wakimsikiliza. Kwa hiyo nimekupa msingi wa maswali yao mawili unatokana na tukio tunalolisoma katika Luka 19. Waweza kujua ni kwa mamlaka gani Yesu Kristo amefanya haya na ni nani aliyempa mamlaka hiyo. Vizuri sana jamani, haleluya. Jamii kubwa ya watu waliokuwa wakihusika na biashara hizi walikuwa ni jamii ya wazee, waandishi na makuhani. Nataka uanze kuelewa ugomvi ulianzia wapi. Wale waliokuwa wanafanya biashara hekaluni na kupangisha watu na kuchukua kodi ndio hawa ambao waliamua kwenda kumhoji Yesu kwa sababu wameshaharibu biashara zao. Jamani, haleluya. Hawa ndio waliokuwa washikadau wa kisiasa, na ndio mara nyingi sana walikuwa wakikutana na makemeo ya Yesu hawa, na Yesu alikuwa anawakemea kwa uwazi, na ndio kundi lililokuwa likimtafuta Yesu, kwa sababu Yesu anawakemea waziwazi, na kwa sababu hiyo wanakasirika, wanaamua kumtafuta Yesu, kumtafutia Yesu zengwe, kwa sababu wanaona Yesu anajidai. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta Yesu kwa sababu walikuwa wanakwazika, sio tu na mafundisho yake, sio tu na uwezo wake wa kufanya wafuasi wengi, lakini na makemeo yake aliyokuwa anayatoa wazi wazi kwa hawa mabwana. Walikuwa wanataka wamwangamize, walikuwa wanataka wamshtaki, na waligundua Yesu Kristo amekuwa maarufu kuliko wao. Maana watu wengi wanamfuata, Sikiliza. Kwa hiyo walikuwa wanamuuliza, haujaidhinishwa na baraza letu, lakini cha ajabu watu wanakusikiliza. Ndio maana wanauliza, hiyo mamlaka wewe ya kufanya unachofanya uliipata wapi? Kwa sababu walikuwa wanajua wao ndio wanatoa hiyo, na walikuwa wanatoa kibali kwa wale walimu wa nyakati hizo wanaitwa marabi ama majaji na walimu kufundisha, hata kibali cha kushughulika na watu. Yaani walikuwa wanatoa hata kibali cha namna ya kushughulika na watu wengine wanaoaminika kwamba hao watu wako kinyume na baraza. Ili baraza lilikuwa linatoa kibali, na mtaona maandiko tu vizuri. Yaani kwa nataka nifanye darasa, kila sentensi nakupa nitakupa andiko. Kwanza nimekupa mzozo ulianzia wapi, umejua eh? Alafu ulikuwa ni mzozo wa kimasilahi, hawa makuhani, hawa wazee, hawa waandishi ndio walikuwa wanafanya biashara katika hekalu. Kwa hiyo Yesu alipoenda kupindua zile meza na kuwafukuza na kumwaga mavitu na kutupa mapesa na kufungulia ndio waondoke, alikuwa anawakera hawa mabwana. Kwa hiyo hawa mabwana wakaamua kuanzisha ligi ya kupambana na Yesu Kristo, kwamba lazima tumuonyeshe. Ndio sasa wanamuuliza, hii mamlaka umeipata wapi? Kwa sababu gani? Wao ndio huwa wanatoa hiyo mamlaka ya mtu kufundisha neno la Mungu ama mtu mkorofi kushughulikiwa, wao ndio wanatoa mamlaka. Sasa Yesu Kristo hajapitia kwao. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Matendo 9:1 hadi 2. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe nini? Barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta wapi? Kwa hiyo anaenda kuchukua kibali kwa nani? Kwa kuhani mkuu ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa baraza la Sanhedrin. Ni katika mtazamo kama huu ndipo walipojivika ujasiri wa kumkabili Yesu na kumhoji kuwa anafanya haya kwa mamlaka gani? Maana wao hawajamuidhinisha. Leo nataka tuchukue muda kujifunza mambo ya msingi muhimu katika somo hili. Unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Piga kelele, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Vizuri sana. Darasa langu litakuwa na vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu baraza la wazee wa Kiyahudi Sanhedrin. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu baraza la wazee wa Kiyahudi yani Sanhedrin. Nataka nikupe ufahamu ili uelewe. Kipengele cha pili, unatenda mamlaka haya ama unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Hicho ni kipengele cha pili. Tutakiangalia. Kipengele cha tatu, ufahamu kuhusu mamlaka ya Yesu Kristo. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu baraza la wazee wa Kiyahudi, yani nini? Sanhedrin. Mbili, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tatu na mwisho, ufahamu kuhusu mamlaka ya Yesu Kristo. Mpaka hapo tayari? Tayari? Haya, kipengele cha kwanza, Na ufahamu kuhusu baraza la wazee wa Kiyahudi, yaani Sanhedrin. Mbili, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tatu, ufahamu kuhusu mamlaka ya Yesu Kristo. Sasa kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu baraza la wazee wa Kiyahudi, yaani Sanhedrin. Baraza la wazee wa Kiyahudi liliundwa na kusanyiko la wazee au wataalamu wa sheria wa aina mbalimbali wapatao 71. Nitarudia. Baraza la wazee wa Kiyahudi liliundwa na kusanyiko la wazee au wataalamu wa sheria wa aina mbalimbali wapatao 71, ambao kuhani mkuu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Tumemsoma kuhani mkuu ndiye aliyetoa barua kwa Sauli, si ndio? Sasa huyu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hilo baraza la wazee 71. Alikuwa akisaidiwa na wazee 70. Jamani, haleluya. Jumla ya baraza lilikuwa na watu 71. 70 ni wasaidizi wa mwenyekiti ambaye ndio kuhani mkuu. Tuko pamoja mpaka hapa eh? Vizuri sana. Baraza hili lilikuwa na mamlaka ya kimahakama katika jamii ya Kiyahudi. Hili baraza lilikuwa na mamlaka ya kimahakama katika jamii ya Kiyahudi, na hivyo lilikuwa ni kama mahakama ya juu zaidi ya Kiyahudi iliyokubaliwa na serikali ya kikoloni ya Warumi. Kwa hiyo ilikuwa kama mamlaka ya juu sana ya kimahakama ambayo imekubaliwa na wakoloni ambao ni Warumi kwa ajili ya kushughulika na masuala ya kidini. Yaani hili baraza lilikuwa linashughulikia masuala gani? Nataka niyaorodheshe yote. Kwanza, masuala ya kidini, kiraia, kisiasa, kijamii na kudhibiti uhalifu unaoweza kufanywa na watu kwa jamii ya Kiyahudi. Ndarudia. Nataka nirudie. Baraza hili lilikuwa linaweza kushughulika na nini? Na masuala ya kidini, kiraia, kisiasa, kijamii na kudhibiti uharibifu unaoweza kufanywa na watu wa jamii ya Kiyahudi. Pia walikuwa na mamlaka ya kutoa kibali kwa marabi ama kwa walimu waliokubalika na baraza kuwa na wanafunzi na kufundisha. Yaani hili baraza lilikuwa linatoa kibali kwa walimu kwamba umekubaliwa kuwa mwalimu na umekubaliwa kuwa na wanafunzi na umekubaliwa kufundisha. Na ndio maana ile hoja yao wanamuuliza Yesu, wewe hii mamlaka unaipata wapi? Kwa sababu hatujakupa sisi hicho kibali, ila una wanafunzi, ila unafundisha, alafu wako wengi kuliko wale marabi tuliowapa sisi kibali. Kwa hiyo mamlaka umeipata wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia walikuwa pia na kibali cha kuruhusu kumtangaza mtu kuwa hakimu, yaani kuwa mwamuzi. Kwa hiyo walikuwa na hizo kofia zote tatu, wanaweza kumtangaza huyu ndio mtu anafaa kuwa hakimu, atasaidia kufanya maamuzi mbalimbali. Ni baraza lilikuwa linafanya hayo. Kwa hiyo rabi na mzee. Kwa hiyo katika wakati wa Yesu, rabi kufanya kazi zote za kufundisha, kutoa hukumu na maagizo ya kiutawala, hawa walipatikana Idhini ya baraza hilo. Baraza linatoa idhini, ndio maana unaelewa swali lao lile la mwanzo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo walimuuliza Yesu kwa makusudi hilo swali lao la hadharani kwa Yesu Kristo ilikuwa ni makusudi ya wazi ili kumdhalilisha Yesu Kristo, kwamba yaani wewe huo ualimu wako hautokani na baraza, na kwa sababu hiyo huna haki ya kusikilizwa wala kuwa na wanafunzi. Ndio maana yake, yaani wewe ni mwalimu usiyethibitishwa, na sisi wathibitishaji tunashangaa umewezaje kuwa na wanafunzi wengi na umewezaje kuwa na maarifa hayo bila kupitia kwetu. Kwa hiyo wanataka kufanya, walitaka kumharibia Yesu biashara kwamba hafai mtu huyu kusikilizwa kwa sababu hajathibitishwa na baraza letu. Jamani, haleluya! Mungu ni wa ajabu. Neno Sanhedrin ni neno la Kiyunani linalosomeka Sanhedrion, S U N E D R I O N. Kuna san na hedra. Sasa ile san na hedra maana yake together, maana yake pamoja. Alafu kuna sit, ile sit kwa Kiswahili nzuri, pamoja, tunakaa pamoja, ndio maana neno Sanhedrin. Tuko pamoja jamani, haleluya. Yaani kusanyiko moja linalokaa pamoja. Kwa hiyo ni baraza la wazee wenye hekima walioalikwa chini ya kuhani mkuu kumsaidia kufanya kazi za kiutawala katika jamii hiyo. Sasa msingi wa hili baraza lenyewe ulitokana na nini? Kwa asili kundi hili, kwa mujibu wa maandiko ya Kiyahudi yaitwao Mishna. Kuna maandiko ya Kiyahudi yanaitwa Mishna. Hebu sema Mishna. Hata kama uelewi. Hebu sema Mishna. Vizuri sana. Mishna ni maandiko ya Kiyahudi yanayoelezea kwa nini hili kundi liliundwa. Hili kundi liliundwa kama matokeo ya wazee waliokuwa pamoja na Nabii Musa nyakati za Agano la Kale, ambao Mungu aliwaita kwa kusudi la kumsaidia Musa katika maamuzi mbalimbali na usaidizi wa kulibeba taifa la Israeli. Wazee hao walikuwa muhimu sana. Angalia maandiko, Hesabu 11 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaelewa chimbuko la kundi hili ni matokeo ya maagizo ya Mungu wakati ule wa Musa. Kwa hiyo walikuwa wanasaidia uendeshaji wa taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa msingi huo wazee hawa waliwekwa kwa maelekezo ya Mungu kupitia Musa. Tuko pamoja hadi hapo eh? Vizuri sana. Lakini hakuna andiko linaonyesha baraza hili lilitakiwa liendelee baada ya Musa, ila wao kwa kujiongeza, kwa sababu kuna maslahi, waliona ngoja tuendelee. Jamani, haleluya. Kwa hiyo walianzishwa kimtindo kwa kukoti stori za maandiko ili kuendelea kuwadhibiti watu. Katika maandiko Mathayo 26:57 hadi 59, nao walimkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Umeona walimpeleka wapi? Pale pale kwa yule yule bwana. Lakini utasoma tena Marko 15 mstari wa kwanza, mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakampeleka mbele ya nani? Watu gani? Wale wale waliokuwa wanamtafuta Yesu ndio wanahangaika naye. Utaangalia tena Matendo sura ile ya 5 mstari wa 21, nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani Ili wawalete. Ni wale wale. Umeona? Ili baraza lilijipa mamlaka isiyokuwa halali. Hili ndio baraza lililohusika kumshtaki Yesu na kutoa ushawishi kuuawa kwake. Na ni baraza hili pia lililohusika kwa kiasi kikubwa katika upinzani dhidi ya kanisa nyakati ya karne ya kwanza. Na ni wengi jamii hii iliyokuwa wanamiliki biashara zilizokuwa zinaendeshwa pale hekaluni. Kwa hiyo walikuwa na kinyongo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Twende kazi. Umepata idea kuhusu baraza, si ndio? Haya, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Swali, si ndio? Twende kipengele hicho. Kwanza nimekwambia pale mwanzo lilikuwa ni swali la kumhukumu Yesu Kristo, ambalo linaonyesha nani amekupa wewe mamlaka hiyo. Na hili swali liliulizwa sio kwa ajili ya kupata taarifa, la hasha. Lilikuwa ni kumkosoa Yesu. Hujathibitishwa kufundisha hayo unayofundisha. Unawezaje kuwa unafundisha vitu vya kweli? Lakini pia wanataka kumuonyesha Yesu Kristo, wewe ni unaonekana una hasi baraza, unafundisha bila kuthibitishwa, huna kibali. Wewe unaleta mafundisho potofu. Ndio maana yake. Hili baraza ndio lilimfanyia pia Yohana Mbatizaji hujuma hizo hizo, ndio waliokwenda kumuuliza Yohana Mbatizaji kuwa wewe ni Kristo ama tumtarajie mtu mwingine. Utaona katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie sentensi zinaanza kuwa nzito kidogo, nazo ni hizi: hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumhoji Yesu Kristo ya kwamba haya unayoyafanya unayafanya kwa mamlaka gani. Hayuko mwanadamu hata mmoja mwenye hiyo mamlaka ya kumhoji Yesu Kristo kwamba haya uyafanyayo wewe unayafanya kwa mamlaka gani. Mwanadamu hahoji hivyo hayuko. Na ndio maana Yesu Kristo hakutaka kuhangaika nao, alikuwa anataka kuwaonyesha viongozi wa baraza la Sanhedrin, makuhani na wazee walikuwa ni wajinga katika vichwa vyao na ufahamu wao. Hawakuwa hata wamefunuliwa maandiko kujua mamlaka ya Kristo ambayo ilitabiriwa pia na maandiko. Nabii Isaya anaeleza kuhusu mtoto mwanamume mwenye uwezo wa mfalme. Hebu angalia kwa mfano Isaya 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti chake cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakayotenda hayo. Lakini pia Mwanzo sura ya 49 mstari wa 10, hapo utaona Yakobo alikuwa ametoa unabii kwa ajili ya fimbo ya enzi, mamlaka na utawala, na mataifa watamtii. Mwanzo 49:10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watafanya nini? Watamtii. Unaweza kuona pia katika Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Ni dhahiri kama wangetambua mamlaka aliyoieleza kuhusu Masihi Yohana alipowaambia Yohana kwamba kuna Masihi anayo mamlaka ya kutisha, wangeweza kuelewa, wangenyenyekea, wangeweza kupata msaada. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Nataka kwenda haraka, nataka kwenda kwenye ufahamu kuhusu mamlaka ya Yesu Kristo. Kwanza, neno mamlaka katika maandiko Ni moja ya neno maarufu sana na wakati mwingine linatafsiriwa kama nguvu na uweza. Neno hilo mamlaka katika maandiko ni moja ya neno maarufu sana na wakati mwingine linatafsiriwa kama nguvu na uweza. Tuanzie neno mamlaka. Ni kama mamlaka ya Kiswahili, ila kule mwisho unaongeza h. Sawa? Alafu neno hilo mamlaka kwa Kiebrania, kwa Kiyunani ni exousia. Sasa exousia ni E X mpaka hapa. E X O U S I A. Tayari hilo neno exousia ama mamlaka kwenye Biblia yako limetumika zaidi ya mara 102. Limetumika zaidi ya mara ngapi? Mara 102. Neno hilo mamlaka ama exousia. Sasa katika Agano Jipya pekee mamlaka ni itifaki. Mamlaka ni itifaki ya kiungu. Katika Agano Jipya pekee mamlaka ni itifaki ya kiungu, na inapotumika humaanisha mambo yafuatayo. Moja, ufalme. Ufalme. Tusome wote, ufalme. Mbili, nguvu. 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 Kwa hiyo kuna inapotumika mamlaka kama itifaki inamaanisha ufalme, inamaanisha nguvu, inamaanisha utawala, alafu inamaanisha amri. Maneno manne. Moja, ufalme. Tuseme wote ufalme. Mbili, nguvu. Tatu, utawala. Nne, amri. Ndiyo ambapo sasa hiyo mamlaka kwa Kiingereza inaweza kutumika kingdom, dominion, reign and sovereignty, authority, right. Kwa Kiingereza kingdom, dominion, reign and sovereignty and authority, right, ama privilege and ability. Yote hayo maana tumeamua kufanya darasa. Jamani, haleluya. Sasa yote hayo, authority, right, privilege and ability, yote yanaunga hapo. Kingdom, dominion, reign, sovereignty, authority, right, privilege and ability. Mpaka hapo tayari jamani? Sasa hii ni tabia ya uungu. Yesu Kristo ana mamlaka pana sana na hatuwezi kuizungumzia katika somo moja. Na mimi nitajaribu sasa kwenda kwenye hiyo haraka haraka. Yesu Kristo ana mamlaka pana sana na hatuwezi kuizungumzia hiyo mamlaka ya Yesu Kristo katika somo moja. Hatuwezi kumaliza somo moja. Kama hivi tunapozungumzia habari ya Yesu, unazungumzia serikali ya kiungu. Haihitaji kibali cha mwanadamu kufanya jambo. Mungu anaweza kumshirikisha mwanadamu ama anaweza asimshirikishe mwanadamu, na hakuna mtu yeyote anaweza kuhoji juu ya hilo. Hiyo ndio mamlaka. Mungu anaweza kumjulisha mwanadamu kwa upendo kwamba nataka nifanye hiki na hiki, lakini pia mwanadamu hawezi kuingilia mpango wa Mungu. Akiamua Mungu kuufanya katika mfumo wake, hauwezi kuingilia. Jamani, haleluya. Na kwa msingi huo hatuwezi kuhoji utawala wake, huwezi kuzuia mamlaka yake, huwezi kuzuia matakwa yake. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Tuseme wote maneno haya.
Sijasikia. Sijasikia. Vizuri sana. Na tukiwa tunajua hilo jambo, hatuna sisi binadamu uwezo wa kuhoji mamlaka ya kimungu inapofanya shughuli zake, eti imetoka wapi na kapewa na nani? Swali gani? Unaweza kumhoji Mungu swali kama hilo? Angalia kwa mfano Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 15 hadi 20. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 20. Nataka nikusomee vizuri maneno hayo, wasikilize kwa makini. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mmefika ile? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi ama au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Na kwa nini? Na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tuko pamoja hapo? Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, kiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi ama vilivyo wapi? Mbinguni. Kwa hiyo waliweza kumuuliza Yesu swali la kukosa adabu, walitaka kumvunjia Yesu heshima. Sasa mimi nataka niondoke, nataka tuseme sentensi ifuatayo. Kuijua mamlaka ya Yesu Kristo ni kubwa kiasi gani, inaweza kufanya maajabu kiasi gani, haihitaji akili ya kawaida, inahitaji mpaka macho yako yatiwe nuru, tena kwa maombi, ndipo uweze kujua mamlaka inayotenda kazi katika Kristo Yesu ni mamlaka ya juu sana kiasi gani. Sentensi hiyo nirudie. Ni mpaka macho yako yatiwe nuru, tena kwa maombi, ndipo uweze kujua mamlaka inayotenda kazi katika Kristo ni mamlaka ya juu kiasi gani. Na hiyo utasoma Waefeso 1:18 hadi 23. Sasa mimi nataka niende kuadresi Yesu ana mamlaka maeneo gani? Jamani, haleluya. Nataka nifanye hilo darasa. Nimekuwa nimeenda polepole sana, nimechelewa. Nataka nifanye hilo darasa. Kila jambo nitakalokuambia nitakupa andiko. Amen. Hiyo ni injili original ya zamani. Kwanza, Yesu Kristo ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Hii ni mamlaka kubwa sana na ni mamlaka ya kiungu. Hiyo sentensi ya kwanza, na nitairudia vizuri vizuri. Yesu Kristo ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Hii ni mamlaka kubwa sana, ni mamlaka ya kiungu. Ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka duniani. Yesu Kristo. Unasema mchungaji, una andiko la kusimamia? Ndiyo. Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Hii inakudhihirishia hakuna mtu mwenye mamlaka mbinguni na duniani isipokuwa Yesu. Unasikia shetani hana mamlaka mbinguni wala duniani. Yesu Kristo ndio mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Wachawi Yaani kama hujaokolewa hautoboi mbinguni, kama hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukawa mwanafunzi wake, mbingu hutoboi. Hatujali wewe ni nani, unajua nini, mbinguni bila Yesu hutoboi. Piga kelele, sema fire. Nimeona yule bwana tayari ameshaanza kuniingia sasa. Tuko pamoja mpaka hapa? Mwenye mamlaka mbinguni na duniani ni Yesu Kristo. Amepewa hiyo mamlaka. Huwezi kuhoji hiyo mamlaka, huwezi kushindana na hiyo mamlaka, huwezi kuidharau hiyo mamlaka. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu Kristo ana mamlaka juu ya watu wote. Ya kwanza nimesema ana mamlaka wapi na wapi? Ya pili, Yesu Kristo ana mamlaka juu ya watu wote. Yaani uwe umeokolewa au hujaokolewa, Yesu ana mamlaka na wewe na ataamua juu yako. Yaani unapenda upendi, utaamuliwa. Andiko, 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 andiko. Yohana sura ya 17 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Maandiko yanasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili. Maana maneno kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye nini? Yesu ana mamlaka juu ya watu wote wenye nini? Wenye mwili. Umeona hilo andiko? Twende kazi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Tatu. Yesu Kristo ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Yesu Kristo ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Mathayo sura ya 9 mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Mathayo 9:2 hadi 6. Utasoma utaona Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Na kukupa ushahidi mojawapo, mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, Yesu Kristo akanisamehe, akanibadilisha. Leo nasimama kwa ajili ya maneno yake ya uzima. Tuko pamoja mpaka hapo? Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, nataka ni address mamlaka za Yesu. Maana hapa dunia hii watu wamevurugwa vuruga, wanaongea vitu havieleweki. Yesu sio nabii wa kawaida. Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu sio mtume wa kawaida. Yesu ni zaidi ya mtume. Nataka nipige makelele peke yangu niseme Yesu ni Mungu mkuu, wala sio Mungu mdogo mdogo. Yesu Kristo ni Mungu mkuu na hakuna unaweza kulinganisha naye. Ni mwana pekee wa Mungu aliye hai. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Na hapa tumbabaishi mtu yeyote. Kama unaamini hiyo unachukua, kama uamini hiyo kaa pembeni. Yesu anabaki kuwa Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu. Hataki kumlemba mtu. Oh, kama mnamtaja Yesu ni Mungu, mimi siogopi. Toka hapa, kaa pembeni. Yesu Kristo ni Mungu kwetu na ataabudiwa na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huwezi kunyang'anya Mungu wetu Yesu Kristo. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Sema tena fire. Yesu ni Mungu. Hatumlembi mtu yeyote sisi. Imekukaa ile? Anaweza kusamehe dhambi. Hata wale mabwana walikuwa wanasema tunajua anaweza kusamehe dhambi ni Mungu. Yesu akawauliza, vyepesi ni vipi mjini hapa kumwambia umesamehewa dhambi zako, ama jitwike godoro lako uende? Ngoma zote zinaenda sawa. Jesus. Nataka nikwambie mchana wa leo kuna mtu atapata msamaha wa jambo hapa. Kuna mtu atapata msamaha wa jambo hapa. Na Yesu hatajali nani ananuna. Muujiza wa Yesu ukikupata umekupata wewe. Anayenuna shauri zake kwa jina la Yesu. Kuna mtu atapata muujiza leo wa Yesu Kristo aliye hai. Hey, katika jina la Yesu. Hey! Naona shughuli imeanza kuingia matatizo. Nampenda Yesu kwa sababu ndio Mungu wangu mkuu.
Mungu watatu sisi. Tunaye mmoja, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamwamini katika yeye. Au mmesoma hapa? Si mmesoma Wakolosai? Vitu vyote vilifanyika kwa njia ya yeye na vitu vyote kwa ajili yake vilifanyika, si ndio? Ndio aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani, na hata kuzimu yeye mwenyewe ndio top. Ndugu zangu, sisi hapa hatuabudu sanamu. Sisi hapa tunaye Yesu Kristo, Bwana wa uzima. Piga kelele, sema fire. Sema tena fire. Nalinga na Yesu wangu, nalinga na Mungu wangu. Ulimuuliza Tomaso. Tomaso alipotokea Yesu alipomshika alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu hakumkatalia, alimwambia Tomaso, umeongea sawa, hiyo imeenda sawa. Yesu Kristo ni Bwana wangu na Mungu wangu. Hatuna mpango wa kumbembeleza mtu apende ama asipende, shauri yake. Mimi nampenda Yesu, ni Mungu wangu na Bwana wangu. Unaamini chukua, au amini kaa pembeni, pisha. Mmekaa hiyo? Yaani hizo tatu ni za moto zimeanza kumfanya mimi naanza kupata matatizo. Namuona yule bwana tayari keshaniingia. Wow. Ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Nani anakataa hiyo ngoma? Ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Nani anakataa hiyo? Jambo la nne, Yesu Kristo ana mamlaka juu ya pepo. Marko sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Naweza nikasoma haraka haraka kama maji. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Yesu ana mamlaka dhidi ya watu gani? Pepo. Twende kazi. Yesu Kristo, jambo la ngapi hata sielewi, nimeshasikia raha, mimi na flow tu. Yesu Kristo ana mamlaka dhidi ya kifo. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Shetani anawatisha watu na kuzimu, hamiliki kuzimu. Kuzimu ni ya Yesu. Unajua kwenye nyumba mwenye funguo ndio anamiliki nini? Yesu ana funguo za mauti na nini? Kwa hiyo mauti na rafiki yake kuzimu wote wanamilikiwa na Yesu. Piga kelele, mauti na rafiki yake kuzimu wote wanamilikiwa na Yesu. Wote wako mikononi mwa Yesu na hawana mamlaka na maisha yangu. Sema kwa nguvu. Nani na nani hao? Mauti na kuzimu hawana mamlaka dhidi yako. Umeona maneno hayo? Jambo lingine, yani nasikia raha, nataka ni flow, nataka ni flow, nataka ni flow. Yesu Kristo ana mamlaka dhidi ya magonjwa yote. Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 hadi mstari wa 3, nasoma kama maji, natazama. Akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, Mara ukoma wake ukatakasika. Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ni Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Sijui ni ngapi hiyo, mimi hata sielewi. Yesu ana mamlaka juu ya malaika. Mathayo 13 mstari wa 41 mpaka mstari wa 43. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Ngapi hiyo? Mimi hata sijui, mimi na float. Hadi haya. Hivi umeweka namba? Kwa hiyo umefika ngapi kwa mfano? 7. 7 ndio Yesu ana mamlaka juu ya malaika. Ngoja nikupige dozi nyingine. Yesu ana mamlaka dhidi ya sheria za Musa. Yohana 1 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Kwa kuwa utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. 9 dozi hiyo. 9, niseme nisiseme? Yesu ametupa mamlaka ya kufunga na kufungua lolote tulitakalo. Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Yesu ametupa mamlaka ya kufunga au kufungua lolote tulitakalo. Na leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka hiyo na yafungua maisha yako mwaka huu, yataenda baraka baada ya baraka katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, na yabariki maisha yako mwaka huu, hayataleta huzuni, yataleta furaha na shangwe katika jina la Yesu. Naamuru baraka kwenye hiyo biashara yako, naamuru baraka kwenye huo mpango wako, naamuru baraka kwenye hiyo shamba lako, naamuru baraka kwenye hiyo malengo yako kwa jina la Yesu. Na hakuna atakayeshindana na wewe atakuweza katika jina la Yesu. Na mfunga yule adui yako, na mfunga yule anayekutafuta, na mfunga yule anayekuchezea, na mfunga yule anayekuandama, na mfunga yule anayekuvuta nyuma, na mfunga yule anayekushambulia, na mfunga kwa jina la Yesu. Piga kelele mara tatu, afungwe, afungwe, afungwe. Bado, bado, katika jina la Yesu. Tuna mamlaka ya kufunga na tuna mamlaka ya kufungua. Mathayo 18 mstari wa 18 hadi 20. Hiyo mamlaka tumepewa. Yaani Yesu kachukua mamlaka, wewe Yesu akaamua na sisi kutugawia. Na sisi ndio tunaruka nayo mjini. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja nimalizie jambo la mwisho. Yesu ametupa mamlaka dhidi ya shetani na wajumbe wake wote. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Yesu Kristo ametupa mamlaka dhidi ya shetani na wajumbe wake wote. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Tuna mamlaka sio ya kufunga na kufungua, tuna mamlaka dhidi ya shetani na wajumbe wake wote. Waache kazi zao mbaya, wajumbe wa shetani. Waache mipango yao mibaya, wajumbe wa shetani. Hawawezi kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hawawezi Wako wachawi, uko uovu, wajumbe wa shetani ni wa kumwaga, ila kwa jina la Yesu tumewaweka chini ya miguu yetu. Maandiko yanasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Yule adui, wako chini ya miguu yetu.